Sasa kumekucha, ni usiku hapa ndani. Mwamba na mnyama wake anamkata kimya kimya huko. Sasa kaka mnyama kalikuwa kanapiga kelele kiasi kwamba huyu bidada akakosa usingizi, akaenda kugonga mlango kwa jirani yake, akamwambia punguzeni kelele, mnaninyima kabisa usingizi. Tena mara ya pili mikelele ikazidi, dem kaenda kugonga mlango. Kumekucha asubuhi. Sasa leo bidada naye akaona isiwe kinyonge, akaenda kumleta na yeye mtu wake kama vipi amuoneshe mwamba kuwa na yeye anaweza kufanya kama yeye anavyofanya vile vile. Mwamba amepanda na huyu demu mpaka kwenye ngazi, wana waingii chumbani, wanawasubiri wale waje. Alivyowaona wale wanakuja, malavidavi yakaanza. Mara mwamba kama anataka kumkisi huyu, kapita na mchumba wake wakaingia huko chumbani. Sasa baada ya kuingia tu chumbani, mara he, ubidada akamtia kofi tena ubashake. Anamwambia hivyo, ni mpumbavu, ni mjinga au mbona kuwa kama chizi? Nani alikwambia unikisi? Nilikwambia kuwa unatakiwa unikisi mdomoni. Kwa nini umenikisi mdomoni pale? Wewe umechanganyikiwa, hujui misheni yetu ilikuwaje? Jamaa anasema mbona sikuelewi, kwani umechanganyikiwa? Yaani tulikubaliana kwa tuwaoneshe kuwa sisi ni wapenzi. Kwani kukukisi wewe ni kitu gani? Huo mdomo ni kiukisi na kitu gani? Nisikize nikwambie, kama vipi nilipe pesa zangu mimi niondoke, na kuona kabisa unazingua. Yaani eti nimekukisi mdomoni tu nataka unimind wakati mchongo mzima nishaumaliza. Nipe pesa yangu niondoke. Kimewaka huko ndani, wana wanataka hela zao waondoke. Ikabidi ujirani yake aje kusikiliza, kwani kuna nini? Mbona kama kuna mzozo wa wapenzi? Ile kuja kusikiliza, mwamba anaupata mchapo wote. Mwamba anataka hela yake kwa sababu aliletwa kwa ajili ya mission ya kumrusha roho huyu mshikaji. Yes, anamrusha roho huyu bidada, alafu anaanza kulalamika eti kamkisi mdomoni. Mwamba akashika mdomo na akamuita mpenzi wake, hey, hey, baba, kumbe ulikuwa ni mchongo, hawana mapenzi yoyote. Kumekucha humu ndani, karibu kwenye huu hapa mzigo, alafu ndo utajua yani ni kwa nini bidada anaigiza kiasi hiki mpaka anaenda kumnunua umbaba uje umuoneshe tu mshikaji kama vipi, yani kama wako kwenye mapenzi. Asante sana kwa support unaonipa na asante sana kwa kuhamia huku. Huku kila siku moto ni ule ule, yani kila siku kazi mpya inashuka. Sasa mzigo wetu unaanzia hapa. Huyu mwana na huyu bidada wanafanya kazi ofisi moja, yani hawa ni watumishi wa kampuni moja, ila sasa leo wakiwa hapa ofisini walikuwa wanawashiana moto kinoma. Yani ni kwamba hawa ni aina ya watu ambao hawajawahi kuelewana kabisa kabisa, kila siku wao huwa ni kupigishana mikelele. Huyu bidada leo akawa anatafuta nyumba ya kuishi, amekuja hapa na huyu dalali wake. Dalali akawa anamuonesha nyumba. Kiukweli bidada alipenda sana hii nyumba, lakini cha kushangaza yule hasimu wake asiyempenda kule ofisini ndo yuko humu ndani, yani yeye tayari ameshatangulia kupanga humu ndani. Dalali akaanza kumwambia, wewe hivi umechanganyikiwa, unaniletaje sehemu kama hii kwa huyu mpumbavu, huyu mjinga? Mwamba naye anarudisha, mjinga peke yako bwana, mpumbavu nani? Utaona nani mpumbavu? Mwamba anamwambia dalali, hivi dalali umechanganyikiwa nini? Unaenda kumleta huyu kahaba, unadhani anaweza akalipa kodi? Hapa kodi ni kubwa, huyu kahaba hawezi kulipa kodi kabisa. Sio kama vipi, hebu mkatae bwana aondoke, mimi naweza kuendelea kuishi mwenyewe. Ikabidi bidada awe mpangaji hapa ndani, na muda huu dalali anamhakikishia kila kitu kitakuwa sawa na usalama umezingatiwa. So kama ameipenda nyumba ni vyema tu angelipia, kwa sababu watu wengi wanatafuta sana nyumba. Na bidada kweli ameielewa nyumba, lakini kasoro ni yule mwamba tu ambaye hampendi kwenye maisha yake, na hata huko ofisini huwa wanagombana kweli. Sasa hatimaye wanakuja kuishi tena nyumba moja. Bidada anataka kwenda kazini, anashuka anakuta mwamba kanywa chai na vyombo kaacha hapo hapo mezani. Bidada akaanza kumwashia moto, hivi umepagawa? Unaona huu uchafu ndio vitu ambavyo nilikuwa sitaki. Unashindwa hata kutoa vyombo uende ukaosha, unamwachia nani hapo? Likashindikana hilo, wana wakaondoka wakaenda zao kazini. Sasa mida hii ni night, bidada akiwa amekaa hapa anaendelea kufanya kazi zake za ofisini, yani anafanyia nyumbani, anasikia kelele kinoma, yani mwamba amefungulia mziki huko ni mkubwa. Bidada ikabidi atoke adondoke mpaka huko kwenye mziki, naenda akamwambia jamaa, vipi, mbona unapiga kelele kiasi kwamba tunashindwa kufanya vitu vingine? Na akaizima kabisa na hiyo redio. Mwamba alimandi kinoma, wewe usininyime amani kabisa, hata mimi nalipa kodi. Kumekucha leo asubuhi, mwamba yuko jikoni huko anapika, mara bidada akaja kauzima moto. Hey, mshikaji anamuuliza, wewe vipi, mbona unazima moto wakati unaona mimi napika? Bidada anamwambia, hebu nisikize nikwambie, mimi nataka nichemshe chai yangu, siwezi kukusubiri muda wote unapika, muda wote uko jikoni unapika tu, mimi nataka nichemshe chai yangu, kwa hiyo toa hizo takataka zako jikoni ili mimi nichemshe chai yangu. We mwamba akamwambia, umechanganyikiwa, yani mimi nitoe nachokipika jikoni kwa ajili yako? Wewe akili zako sio nzima. We waliwashiana moto kinoma, kila mtu anataka alitumie jiko wakati mwenzie analitumia. Sasa hapa jikoni ukitaka kupika sharti wahi kuja mapema ili uweze kupika. Kikashindikana leo. Sasa kumekucha muda huu, imebidi wamuite dalali. Wanashindwa kuelewana kabisa na wanashindwa kukaa kwa amani humu ndani, kwa sababu mwenzake akitaka kutumia jiko mwenzie anatumia. Dalali akamwambia, nisikilizeni niwaambie, humu ndani nyie wote mnalipa kodi sawa, hakuna anayemzidi mwenzie kulipa kodi. So kama mnalipa kodi sawa, nadhani utaratibu uwe hivi, kila kitu mnatumia wote sawa.
Kama ni washing machine mtatumia sawa, kama ni jiko mtatumia sawa, kwa sababu hata gesi ikiisha mnalipia pia sawa. Kwa hiyo mimi nadhani nisipate tena kesi kama hizi. Walizozana lozana pale wakaendelea kutukanana. Dalali akamwambia hayo ya kwenu mimi hayanihusu. So mimi nadhani maelekezo nimeyatoa na nyie sio watoto wadogo, kila siku tu tunapigishana kelele kwenye vitu vidogo kama hivi. Leo mshikaji amekuja jikoni anataka apike, anashangaa mtungi wa gesi umetolewa haupo. He, akajiuliza mbona sielewi mtungi wa gesi umeenda wapi? Demu anamwambia mtungi wa gesi nimeuondoa kwa sababu unapika sana, wiki nzima kila siku unapika, mimi napika mara moja. Kwa hiyo ikija mchango wa gesi tunatoa sawa, mimi nakuwa naumia. Kwa hiyo nimetunza mtungi wa gesi tutakuwa tunapika zamu kwa zamu. Jamaa akamwambia wewe umechanganyikiwa, hebu nipe mtungi wa gesi huko, mimi nataka nitoe kitu hapa nile. Hivi unataka mimi niishi maisha gani? Wewe mpuuzi nini? Hilo likashindikana. Sasa kumekucha muda huu. Mwamba leo imebidi demu wake aje hapa kumtembelea. Yani sasa hii pisi ilivyofika hapa inagonga mlango, amefungua huyu dada huku ndani. Alivyofungua hamfahamu, yani hawa hawafahamiani. Sasa huyu anashangaa kwa basha yangu, mbona tena kuna pisi? Wewe unafanya nini hapa? Mara wewe ni nani hapa? Sikujui. Kwani wewe unafanya nini? Umekuja kwa nani? Huyu dada anasema hivi, nakuuliza unafanya nini hapo, unaniambia nini? He, huyu akamwambia kumbe unijui vizuri. Kaingia ndani na kaufunga mlango. Bidada akabaki tu anaugonga huo mlango. Muda huu huko huko jikoni tena mambo yanaenda kuwaka moto. Kaja kamkuta huyu bidada huko jikoni huko anataka kumwandalia basha yake chakula. Wacha huyu bidada aanze kumwashia moto, wewe ni nani na ni nani aliyekuruhusu uje huku jikoni? Unalipa kodi humu ndani? Mbona sikufahamu? Haujui kuwa hauna mamlaka yote ya kuja jikoni? Humu ndani tunalipa kodi watu wawili tu, so wenye mamlaka ya kuingia huku jikoni ni walipa kodi. So kama umekuja hapa kwa basha yako, mamlaka yako ni kuishia huko chumbani kwake, hupaswi kuja kabisa huku jikoni. Vipi kama unaweza ukaniwekea sumu kwenye chakula? Vipi kama umekuja na vitu vyako vya kuja kutudhuru humu ndani? He, bidada akaona toba yamekuwa haya. Aliwashiwa moto kweli na hatimaye akafukuzwa kutoka humu jikoni. Yani asikai kabisa humu jikoni kwa sababu hamuamini kabisa. Muda huu mshikaji amekuja kwa huyu mpangaji mwenzie, na alipofika hapa akawa anamwambia mbona, kwani namna gani? Sikuelewi kabisa. Umeenda kumfukuza mpenzi wangu jikoni ananiandalia chakula. Ubidada akawa anamwambia hebu nisikilize nikwambie, sikutaka kuamini kabisa kama na wewe ni mpumbavu hivi hivi. Hivi huyu mwanamke mimi simfahamu. Alafu unaniambia eti anaingia jikoni na jikoni tunatunza vyakula vyetu. Vipi kama tutapatwa na matatizo? Vipi kama anaweza akafanya kitu chochote kibaya? Mimi nitamwamini vipi huyu mtu? Basi ikawa imeshindikana kabisa, ikabidi mwamba aone okay, hapa ndani tutanyoshana tu. Na akamwambia yule demu, nisikilize nikwambie, huyu ni mpenzi wangu, ni mchumba wangu. Kwa kipindi chote atakachokaa hapa anapaswa kufanya kila kitu ambacho mimi mumewe nalipa kodi hapa. So mimi nalipa kodi hapa, huwezi ukanipangia maisha wala ukanipangia ni nani aje na akija aingie wapi aishie wapi. Sijui kama umenielewa, na nadhani itakuwa ni mara ya mwisho na itajirudia tena. Sasa muda huu kumekucha tena, bidada amemfuata mwenzie tena jikoni. Alivyomfuata jikoni akaenda kumwashia moto, anamwambia nimeweka nguo kwenye washing machine alafu umeenda kuzitoa. Sasa nisikilize nikwambie, haijalishi kama unalipa kodi, hata mimi bwanangu pia analipa kodi. Naenda tena kuzitia nguo zangu kwenye washing machine. Ole wako tena nije nikukute umezitoa nguo zangu, ndio utanijua vizuri mimi akili yangu ni chizi kiasi gani. Bidada akaona sawa, kazitoe, lakini mimi mwenyewe chizi hata kuliko wewe. Muda huu bidada amekaa anaangalia zake television, hana hili wala lile. Maalamu lipa kodi kaja. Alivyofika baba we kachukua remote kabadilisha channel, kaanza kuangalia channel anayotaka kutizama yeye. Hii huyu bidada akamwangalia akaona toba, kwani vipi, mbona sikuelewi? Umefanya nini hapo? Mlipa kodi akamwambia kwani vipi, haujaona kama nimebadilisha channel? Na kama vipi, ungana na mimi ili tuendelee kuangalia, naipenda sana hii show. Huyu bidada akamwambia hujaniona kama kuna kitu nilikuwa natizama hapo, so kwa nini umebadilisha pasipo kuniuliza? Huyu akamwambia I say, unajua matumizi ya kodi, sasa tunatumia kodi zetu, sasa sijui wewe unataka kutumia nini hapo. Bidada akaona toba, hapa mambo yanaanza kuwa mengi, maana humu ndani kunaanza kukucha. Muda huu bwana ilikuwa ni asubuhi. Huyu bidada kumekucha, anataka kuondoka kuelekea kazini. Sasa wana walivyomuona tu bidada anashuka, wakaanza kupigana mate hapa sitting room. Yani wanafanya vitu kama kumnyoosha udada, maana wameshagundua wakiwa wanafanya hivi wanamtoa kweli kwenye mudi. Sasa wakimuona tu wana wanaanza kuingia kwenye malavidavi, watafanya vitu vya ajabu, huyu atanuna tu, yani lazima asuse tu aondoke. Sasa huu muda ubidada akiwa amelala ni usiku, usingizi hapati kabisa. Upande wa pili mwamba anamnyandua mtu huko, we inasikika miguno ni mikelele ya kutosha. Bidada kila akijigeuza usingizi hapati, akaona hapana bwana, sina lipa kodi, mbona nataka niwe mnyonge? Hebu ngoja nitendee haki kodi yangu. Kaenda kugonga mlango huko mbio mbio kweli. Hebu acheni ujinga, kwani mnashindwa kujiheshimu jamani? Hamwezi mkafanya kimya kimya, hamwezi mkafanya taratibu mpaka watu wote tusikie, tushindwe kulala kwa sababu ya kelele za kijinga na upumbavu mnaofanya. Mwamba akamwambia sasa hilo nao ni la kunifundisha, sasa mimi nitafanyaje? Kama mtu anaenjoy mzagamuo na anapiga kelele nitamzuia vipi? Mwanamke akamwambia hebu inabidi ujiheshimu kabisa, tena ujue namna ya kujiheshimu.
Ikabidi arudi zake tena kitandani aone je, kelele hazitatokea. Wana walivyorudi wakaanza kucheka, wakasema huyu leo kazi anayo, ni lazima tutamnyoosha. Sasa cha sasa hivi ndio ilikuwa hatari, ilisikika miguno, mikelele ya kutosha kinoma noma, kiasi kwamba huyu bidada tena kaja huku kukiwasha, alikiwasha mpaka wana wakatoka. Sasa huu muda huu huyu bidada ametoka naye amevaa mshuka wake, anamwambia hivi kweli umechanganyikiwa hivi? Si utafute mwanaume na wewe akupe hizi raha ambazo unaona kama mimi na enjoy, yani nashindwa hata kufurahia mzagamuo kwa sababu yako. Kidogo tu umekuja kugonga mlango na wewe unataka basi ingia tushirikiane. Mwanamke anamwambia mpumbavu, muone unavyoongea kahaba mmoja, unakuja tu unatumiwa hapa, unazagamuliwa zagamuliwa, hata kwenu hajawahi kuja, unaona kama unajiona umepata, kumbe umepatikana kahaba mmoja wewe. Mwisho wa siku bidada imebidi tu awaache, maana hakitaeleweka. Muda huu ametoka kazini, anarudi humu ndani, anaona kama watu wamejifunika hapa kwenye makochi. Kufunua shuka, wana wako kwenye malavidavi, yani ni mitego tu, mwendo wa kumnyoosha huyu bidada. Alimaindi kinoma, anawaambia yani kwenye makochi yangu ndo mmekaa mnafanya vitu vyenu vya ajabu, si ndio? Wana hawana habari na yeye zaidi tu wanasifiana, yani unajua kiukweli ni utamu sana hivi, unajua kama ni raha sana, yani unakuwa na mpenzi ambaye sehemu yoyote, sio kwenye viti, sio jikoni, kokote tu akikushika ni mizagamuo. Hey, huyu bidada akamwambia hebu acheni ujinga, mnaongea tu ujinga ujinga, na sitaki kabisa mniharibie vitu vyangu, naomba kabisa mniheshimu, sitaki kabisa mniharibie viti vyangu, mnajua hivyo viti ni gharama gani? Hey, bidada ameona toba, ngoja na mimi niwaoneshe. Sasa leo bwana na yeye ametafuta mbebi wake huko ameuleta hapa ndani. Wana wako sitting room na demu wake, bidada amepika chakula vizuri na anamletea bahasha yake hapa, wanalishana huku na wao wanaoneshana malavidavi. Na huyu mwamba naye yupo na mpenzi wake hapa, lakini imewakata kiasi kwamba wao malavidavi leo hayaendi zaidi, wanamwangalia yule bidada ambaye na leo ameleta bahasha yake humu ndani. Watu walilishana kinoma hapa fulu kufurahia, na hapo amemaliza kulishana, ikabidi wabebane kupelekana huko chumbani. Yani hapa mtu ndani hautembei tena kwa mguu, unabebwa kwenda chumbani, yani ni mapenzi yaliyoje humu ndani. Wakati wamefika huko juu, hawajaingia chumbani, wakawa wanawasikilizia na hawa waje. Na kweli muda sio mrefu mwamba naye kaja na mpenzi wake. Wamekuja huku wako romantic, wana walivyoona tu wanakuja na wao wakaanza kukiwasha kama wako romantic. Sasa huyu mwamba aliyeletwa hapa ni kibaba, ni kipande cha mtu we, kilikuwa kinamkamata ubidada, kinambana kiuno, kinampiga mate. Kumbe bidada ana mind. Baada ya washikaji kuingia chumbani tu akafunga mlango, mwamba akachezea bonge ya mkofi. Hivi wewe ni chizi, umechanganyikiwa? Tulikubaliana kama unanikisi, unanikisi hadi mdomoni, mpumbavu mshenzi, hebu njoo huku, njoo huku. Bidada akamvutia chumbani huko aenda akampe makavu yake. Wamefika tu chumbani, bidada ameuwasha moto kweli. Akamwambia hii mission nilikwambia inatakiwa tuoneshe tu kama tuko kwenye mapenzi, lakini sio kupigana mabusu ya mdomoni. Kwa nini umenipiga mabusu ya mdomoni? Jamaa anasema sasa ningewaonesha vipi kama tuko kwenye mapenzi kama nisinge kupiga mabusu kama haya? Mbona kama unanionea? Sasa sikiliza nikwambie, alafu mission ulionituma nije kuifanya nimeshaimaliza. So mimi nadhani ni vyema unilipe pesa yangu niondoke kuliko kunilalamikia eti nimekubusu mdomoni. Kwa mdomo gani wewe uliokuwa nao mpaka uanze kunilalamikia mimi? Unanipigia mikelele eti nimekubusu mdomoni, nimekubusu mdomoni. So ulitaka nikubusu wapi? Ulitaka nibusu kalio au? Mwamba ikabidi aje kusikilizia. Mbona kama anasikia huko watu wanagombana badala ya kuzagamuana. Ile kuja kusikilizia bwana, mwamba akaupata umbea, bwana umbea suna. Akaupata umbea kuwa tayari mwamba alinunuliwa kwa ajili ya kuja kutoa show hapa ili na yeye pia alipize maangamizi ambayo huwa yanafanyika humu ndani. We akaenda kumwambia mpenzi wake, baba huko upande wa pili kimeumana. Kumbe mwamba alinunuliwa tu, sio mpenzi wala nini. Muda huu bidada amekaa hapa, wana wakashuka chini wanacheka kweli. Wanasema ina maana kumbe tunakunyima amani mpaka umeenda kulinunua lile libaba. Sasa hebu fikiria lile libaba. Kwanza libaya jeusi hilo, jitu kubwa hilo. Yani lilivyokuwa linakubeba ule mdomo, linakupiga busu hadi tukawa tunahisi kama linaweza hata likakumeza, maana mdomo wake ukifika kwenye mdomo wako ni kama vile yani kidole kinaingia kwenye shimo la pipa. Bwana we, wana walimchamba kinoma. Bidada akakaa kimya, hajataka kuongea kitu chochote, maana humu ndani tayari ameshaonekana yeye ni mpumbavu tu. Sasa muda huu kumekucha, wameitwa ofisini na bosi wake. Alipoitwa ofisini na bosi wake na akaambiwa kuwa kuna safari inatakiwa wasafiri wote pamoja, ni safari ya kikazi. Wakashangaa toba, kwani lazima nisafiri na huyu, siwezi kupewa mfanyakazi mwingine? Bosi akasema kwa nini? Kwani nyie ndo mnanipangia nani na nani asafiri? Na mnaondoka wote, mkajiandae, mnaondoka pamoja, mtafikia hoteli moja, mnaondoka na usafiri mmoja. Wakaona hapa toba, mambo yameshakuwa mengi. So utamkatalia bosi wakati ndo anayekulipa mshahara. Huku nyumbani bwana mwamba alivyorudi, wakati ameshapata hiyo stress ya kusafiri, anafika nyumbani kuishika simu ya mpenzi wake, kumbe mpenzi Wake naye ana bahasha mwingine, na hapa alikuwa amemwambia amemmisi, hatovumilia kabisa kuto kumuona, inabidi aende kwanza akaupate hata kidogo. Mwamba ameuwasha moto kweli na kamtimua demu wangu, hakuna mapenzi tena. Sasa wakati anafanya tukio la kumtimua huyu demu, mpangaji mwenzi alikuwa anatizama. Bwana we alicheka kinoma. Oh, huyu ndo mpenzi wangu, anatakiwa kupata haki zote humu ndani kama mimi ninavyolipa kodi. Angalia kilichokukuta. Mwamba hajaongea chochote, amekaa kimya tu. Imepita muda, mwamba hayuko sawa kabisa, mpaka anaumwa kwa sababu amepigwa na kitu kizito. Sasa huyu bidada leo amepika chakula na akamletea huyu mwamba, akamwambia leo ni siku ya tatu hata hauli. Kula hicho chakula utakuja kufa wewe na mapenzi. Mwanaume unataka ufe kwa sababu ya mapenzi. Ile bidada alivyoondoka tu mwamba kaufakamia msosi. Bidada si akafanya kama anarudi, kamkuta mwamba anaufakamia msosi. Wewe alimcheka kinoma, akamwambia kumbe ulikuwa na njaa mwanangu, alafu unajifanyisha unajifanya kama umekaza, utakuja kufa mjini hapa, mtoto wa kiume, alafu unataka kuuawa na mapenzi. Hivyo unajua mapenzi jinsi yalivyo wewe, utakuja kufa. Mshikaji ameshapata afadhali tena, yeye ameshaondoa mawazo ya mapenzi kichwani, na hapa ametoka zake huko dukani, amefika ndani akawa anamuomba bidada, nilikuwa naomba remote niangalie mpira, nitakulipa hata kama hautojali. Bidada hata hakutaka mambo mengi, akampa remote kimya kimya. Mshikaji hajaamini kabisa, wewe kabisa hivi, yani bila malumbano wala mzozo. Bidada akajikataa akamwacha hapa. Mwamba akaona toba, we mwanangu umebadilika. Na muda huu mshikaji amekaa hapa, mara bidada anamuuliza napika huku vipi, ungependa na wewe nikuwekee share yako? He, mshikaji hakuamini kabisa, akatoka kwenda kumkumbatia huyu bidada, yani hajaamini kabisa. Bidada akamwambia hebu ngoja kwanza, mbona kama unanikumbatia nini? Jamaa akasema nimekuja kukushukuru kwa wema ambao umeanza kunitendea humu ndani. Bidada akamwambia we koma, mimi na wewe hatuna ukaribu wowote, ni kwa ajili tu ya chakula. Usiku huu baba, bidada halali kabisa, usingizi hapati hata kidogo. Sio bidada tu, hata mshikaji naye usingizi hapati. Mwamba amefikiria akaona wewe sio kinyonge, siwezi kulala sipati usingizi, alafu kuna pisi inalala chumba cha pili, je yenyewe inapata usingizi? Hebu ngoja nikamuulize kama yeye anapata usingizi. Mwamba kaja hapa kamkuta bidada naye macho makavu, yani huu naye anaonekana usingizi hapati. Sasa kama wote usingizi hatupati, kwani nini? Mwamba anajingatangata, mara bidada kamvutia ndani, yani hebu ingia ndani kwanza huku afu ndo utaona kwani kuna nini. Ile kuingia ndani mwamba akakipata, na muda huu tayari mwamba anakipata tena, yani pale pale yakazaliwa mapenzi. Sasa kumbe wawana walikuwa wanapendana tu, ila walikuwa wameshindwa kuambiana, na mwamba ndo aloharibu kila kitu. Baada ya kuleta mpenzi humu ndani, angefanya subira kwanza. Oi wanangu, na huu ndo mwisho wa mzigo wetu. Mwamba akapata penzi lake kiulaini, mambo yote ya mzozo yakaisha na wakaanza kupendana. So kama mwanangu unaishi kwenye chumba fulani hivi, alafu kuna bebes kwenye hiyo nyumba unaielewa, so wewe cha kufanya usio haraka sana kuleta mademu. Hebu soma kwanza alama za nyakati, alafu utakuja kupoteza bahati hivi hivi. Mambo yako ya kurusharusha pisi zenyewe zieleweke, alafu kuna pisi iko pale kama unaitolea macho taratibu, usiwe na haraka babu. Hivi vitu vizuri huwa havitaki haraka. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa Joe Babel na hii hapa inaitwa Movie Bank. Baki na mimi, mambo ni mengi, muda ni mchache. Asante sana kwa support unaonipa, lakini pia ukiwaambia wanetu kuwa tumewasha, yani ukishare kwa wanetu itakuwa ni unyama zaidi. Na kama pia hauja subscribe kwenye hii channel yetu, mimi nadhani ingekuwa vyema kama ungegusa hichi hapo kialama chekundu hicho, alafu kikigusa, unajua nini, kuna kikengele kitakuja pale, kiguse na kile kikengele, yani kiasi kwamba tukitia mzigo wote unakuwa wa kwanza kabisa kuupata huo mzigo, yani wewe ndio unakuwa wa kwanza kuifungua kutoka kwenye makaratasi yake. Baki na mimi, bye bye.